Wewe ongea point yako.
Hey, huko hakunanga salamu.
Hakuna huko power.
Mimi nimeshangaa,
Baba ni TV Mungu.
Mimi nimeshangaa. Unajua hata ukienda kwa kanisa kama we ni mgeni, mnaamushwangwa wa kwanza, lakini hapa nimeamushwa watatu.
Hapa sio kanisa.
Sasa mimi ninataka tuangalie hii maneno. Kama tunataka kuwa president, Ruto aendelee kuwa rais. Unataka Ruto aendelee kuwa rais. It's a democratic right that belongs to you and you have not wronged anybody for wanting Ruto to be president. Lakini mimi nataka ujiulize, wanasema politics is about interest. But the question is, whose interest? Is it the person vying or the people voting? Kama watu wa hapa Jacaranda ujiulize, fulani akipita kura kwa upresidency yake, interest yako wewe ni gani? Watu ambao tumejaa hapa, interest yetu haibadiliki. Affordable health care to us all, kwa sababu sisi hatunanga pesa. Education system ikuwe inaenda vizuri, watoto wetu angalau wasome, watutoe hapa Jacaranda, pia sisi tuishi Runda. Upate stima mahali yako na serikali create an environment where people can get a job. If mtu unataka upigie kura ako na hiyo maono, then you are right going ahead and voting for that person. I don't want people to mention names. I want you to close your eyes and think for yourself, what do you want? Mimi kwa msimamo yangu nimesema Rais William Ruto akisimama hapa, mimi sitataka kujua nani amesimama next. Nitapiga kura pale next. Na wacha niwaeleze ni kwa nini. Wacha niwaeleze ni kwa nini hatuwezi kuwa na rais ambaye maneno yake hayaaminiki hata kwa dakika moja. Hatuwezi kuwa na rais, hatuwezi kuwa na rais ambaye akiongea nchi yetu inajulikana kwa maneno mabaya. I want to give you one example. William Ruto went to Germany.
Mr. Speaker, question.
No, I have not. I want to give you one example. William Ruto. Yes.
The member is using this one tongue to twist two things here.
Is that a question, Honorable
Mr. Speaker, on the first instance, the member stated that you must follow your interest. And your interest should be on question of healthcare and many other important things that affect people of Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, at the same time, the member is stating that if William Ruto is vying against anything, he will vote for anything. Because William Ruto is a liar, Mr. Speaker. The question is, what if that so-called anything is the greatest liar than Ruto? Will he still proceed on that, or he will now abandon his hope?
Thank you, Mr. Speaker, and I thank you for asking that question. It will actually fuel my explanation to the honorable members. As we live in this country, and I want to confirm to you that among our political leaders, there is nobody who lies more than William Ruto. So there is no possibility of anybody vying against Ruto that lies more than Ruto. I was to give you an example before he came in. William Ruto stood in Germany and told them that when you come to Kenya, we have a spot where lions swim.
Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaishi Kenya hii, kuna mtu amehudhuria michezo ya simba kuogelea? Hiyo ni uongo ama si uongo?
Order, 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 order.
People power.
Order, order. Yeah.
Swali, swali.
Order, order. Kuna swali hapa. Kuna swali hapa. Na ndugu, kumbuka umesema ya kwamba Ruto ameenda Germany.
Germany.
Na order.
Information, Speaker.